Mtazamaji, hapa ni kwenye kiwanja cha John Mwakangale, ni Uyole Mbeya, ambapo maonyesho ya Nane Nane kitaifa mwaka huu 2023 yanafanyikia hapa. Na serikali basi imeamua kwamba taasisi zote nchi nzima na zile ambazo ni za kimataifa ambazo zinajishughulisha na masuala ya kilimo, mifugo pamoja na uvuvi zifike hapa katika viwanja vya John Mwakangale ili viweze basi kutoa elimu kwa Watanzania. Ndivyo basi na mimi ninavyokaribisha katika kipindi hiki maalumu kabisa, kipindi ambacho kinakuletea maonyesho ya Nane Nane mwaka huu 2023 kutoka hapa Uyole jijini Mbeya. Karibu, jina langu naitwa Xavier Kapinga, nyuma ya kamera yuko Yoso Mashoti. Karibu sana, ungane na sisi katika kipindi hichi. Karibu. Mtazamaji, kama tulivyokuambia tupo jijini Mbeya na hapa kwenye viwanja vya John Mwakangale tumefika basi kwenye banda la Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu nchini Tanzania. Kama unavyoweza kutizama banda lenyewe linavyoonekana, wamekuja na idara zao zote. Hii tu ni kuhakikisha kwamba yule Mtanzania ambaye atapita hapa au wewe ambaye unatizama kipindi hiki hukosi chochote katika yale majukumu ya msingi sana yanayofanywa na mamlaka.
Hapa tuko kwenye udhibiti wa visumbufu vya mlipuko. Hapa kama unavyoona hilo banda hapo pembeni ni ndege waharibifu aina ya kwelea kwelea. Kwa hapa kwetu tunashughulika na huo udhibiti. Hao kwelea kwelea ni ndege ambao wanaruka kwa makundi makubwa wanaosababisha athari kubwa sana kwa mkulima pindi wanapovamia shambani, hasa kwenye mazao ya mpunga, ngano, ulezi, uwele, lakini kwa hapa kwetu sana sana kwenye mpunga. Kwelea kwelea ni ndege yani wanaweza kufanya uharibifu mkubwa kwa mara moja, kwa sababu ndege mmoja ana uwezo wa kuharibu gramu 5 mpaka 10 za chakula kwa wakati mmoja. Wakiingia kwelea kwelea au ndege makundi ya let's say tuseme mfano labda kwelea kwelea 100,000, wana uwezo wa kuharibu kilogramu 1000 za chakula. Kwa hiyo sisi tunawadhibiti ili kuweza kumsaidia mkulima kuleta tija katika kilimo chake. Pia tunawadhibiti kwa sumu maalum ambayo inaletwa na serikali, inaitwa Fesion ULV 60, 60%. Inafanya vizuri sana katika zoezi hili la udhibiti wa kwelea kwelea. Na pia tunawashauri wakulima wetu wanapokutana na ndege hao waweze kutoa taarifa mapema kwenye halmashauri husika walizopo, na tutawasaidia kwa wakati, kwa sababu ndege hawa wanapoingia haitakiwi tuchelewe kufanya udhibiti, kwa sababu wana madhara makubwa sana kwa mkulima.
Na kwa hiyo hiki kitengo zaidi tunahusika na, tukianzia na kwa yule dada ambaye ameongea kuhusu panya, tunahusika pia na viwavi jeshi, tunahusika pia na nzi wa matunda, nzige wa jangwani na nzige wekundu. Ehe. Haya.
Hebu sasa tuambie moja kwa moja, nyinyi mnahusikaje vipi? Hususan labda tuanze nzi hawa pamoja na hawa nzige, mnafanya nini nao?
Aha. Kwa mfano mwaka 2021 kulikuwa na bala mlipuko wa nzige. Kwa hiyo sisi tukiwa ni wanachama wa mashirika ya nje kama DLCO na Red Locust, ni wanachama kule ambao tunalipa ada kila mwaka, na sasa wale ni washirika wenzetu ambao tuna ndege zetu kule. Kwa hiyo once mnapopata tatizo la milipuko, mnaomba ndege inakuja kufanya udhibiti. Kwa hiyo ni kiserikali zaidi kwamba mkulima yeye hawezi kama mkulima. Kwa hiyo hiyo yote ni kazi ya serikali. Kwa hiyo mamlaka ndio imepewa dhamana ya kufanya hizo shughuli. Kwa hiyo zinakuja ndege, viuatilifu tunavyo, basi tuna coordinate maeneo, tunatuma vijana wanaenda kufanya survey, wana allocate kwa kutumia GPS. Basi tushapata zile coordinates, anapewa rubani, anakuja na anapiga lile eneo. Basi tunakuwa tumemsaidia mkulima katika kupunguza uharibifu wa mazao yake ili aweze kupata mazao yenye tija. Na
Tukiangalia sisi tunao nzige, hawa nzige ambao tunao kawaida wapo mtaani, waga sio tatizo.
hatuna nzige mtaani, wale ni panzi wa kawaida. Nzige tulionao sisi ni nzige wekundu, wanapatikana maeneo machache tu. Kuna Ikukatavi, kuna Rukwa, kuna Bahi, Malagarasi na zile mbuga za Wembele.
Pale ndo tuna mazalia. Lakini hayo mazalia huwa tuna monitor vizuri kuanzia mwezi wa 7, wa 8 na wa 9. Ndo tunategemea kipindi hicho wao wameshataga mayai na kutotoa. Kwa hiyo wakishatotoa, sisi tunapiga wale nymph, yani wale nzige ambao wanakuwa bado hawajapata mabawa. Kwa hiyo tunaenda tunawadhibiti pale. Ila hawa desert locust wao wanatoka nje, Eritrea, Somalia, ndio kule kuna mazalia. Kwa hiyo kule wasipodhibiti wanafika huku. Lakini kihistoria wanasema ni kila baada ya miaka 10. Kwa hiyo na mimi nataka ni prove sasa, nione kama walikuja 2021, tusubiri 2031.
Mtazamaji, kama ndo kwanza unafungulia runinga yako, basi umekutana na kipindi maalumu, kipindi cha maonyesho ya Nane Nane, na hapa bado tupo kwenye banda la Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu nchini Tanzania. Tunaingia basi kwenye kitengo kingine. Hichi ni kitengo cha kudhibiti barapanya. Barapanya ni nini? Karibu basi, mtaalamu anafafanua. Karibu sana.
Kitengo hiki ni kitengo cha Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu kilichopo pale mjini Morogoro. Kazi yetu kubwa ni kudhibiti baa la panya. Tunavyosema baa la panya, tunamaanisha kwamba panya wanakuwa ni wengi sana mashambani kiasi kwamba hatuwezi kudhibiti kwa kutumia njia zingine za kawaida, njia shirikishi. Ni panya wanakuwa zaidi ya 700 katika hekta moja. Hilo ndo tunaita baa la panya. Sasa baa la panya kulidhibiti, tunatumia njia ya kemikali. Kwa hiyo mamlaka imepewa ruhusa maalum ya kutumia sumu ambayo kwa hapa nchini hatuwezi kuitumia kiholela. Inatumia sumu ya zinc phosphide kwa kutumia wataalamu wake wa kituo, basi kwenda moja kwa moja kwa wakulima kuweza kuchanganya na chambo ambacho watakuwa wamekitengeneza na kuweza kudhibiti hili baa kwa haraka sana. Kwa sababu tunasema lazima tutumie hiki. Tukishasema baa la panya, ina maana uharibifu unafanyika kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo lazima tupunguze uharibifu kwa haraka kwa kutumia kemikali hiyo. Lakini kituo hiki kinafundisha pia maafisa ugani pamoja na wakulima njia zingine mbalimbali za kuweza kumdhibiti panya ukiachana na hiyo kemikali. Kemikali tunaitumia pale ambapo njia zingine zinakuwa zimeshindikana. Kwa hiyo kuna njia za mitego, tunahimiza mitego ya asili, tuna mitego mbalimbali, kwa mfano mitego ya ndoo pia inatumika katika kudhibiti hili baa la panya. Lakini kikubwa sana ambacho tunawaambia wakulima ni kuhusu usafi wa mashamba yao. Pindi mazao ambapo yako shambani. Kwa hiyo usafi wa mashamba yao, kuzunguka mashamba hayo, lakini pia hata kule ndani basi kusiwe kuna taka, kwa sababu panya ili aweze kukaa sehemu anahitaji maficho pamoja na chakula. Akivipata hivyo viwili basi huwezi kumtoa katika hilo eneo. Kwa hiyo lazima uhakikishe unatoa yale mazingira ambayo yanamfanya yeye aendelee kukaa pale kwa muda mrefu. Kwa hiyo mimi ningeshauri maafisa ugani pamoja na wakulima basi waweze kufika katika banda letu tuweze kuwasaidia njia mbalimbali za kuweza kukabiliana na baa la panya katika maeneo yao.
Tupo na kaimu mkurugenzi mkuu ambaye tunaenda kuzungumza naye. Yeye atatuambia kwanza mamlaka hii ni nini na shughuli zake ni zipi. Atatuambia basi wanapatikana wapi wapi wapi, na Mtanzania ambaye labda huenda utahitaji ushauri au utahitaji kufahamu zaidi, ukiwahitaji unawapata vipi. Karibu basi tuungane nami twende tukamsikilize.
Mamlaka ya Afya Mimea na Viuatilifu ni mamlaka ambayo ilianzishwa na sheria ya Bunge namba 4 ya mwaka 2020 kwa kuunganisha iliyokuwa Taasisi ya Utafiti wa Viuatilifu Ukanda wa Tropic, yani TPRI, pamoja na sheria yake na kanuni zake, pamoja na kitengo cha afya mimea cha Wizara ya Kilimo pamoja na sheria yake namba 13 ya mwaka 97. Kwa hiyo iliunganishwa na kuwa na mamlaka sasa yenye mfumo wa pamoja wa kisheria wa kusimamia afya ya mimea na viuatilifu. Kwa nini mamlaka hii iliundwa? Iliundwa kwa sababu kuu tatu. Moja ni kukidhi matakwa ya masoko ya kikanda na kimataifa, lakini pia kulinda afya ya binadamu na mazingira kwa kuwa na usimamizi na matumizi sahihi ya viuatilifu. Lakini pia iliundwa kwa sababu Tanzania tumeingia kwenye mikataba ya kimataifa. Mkataba mmojawapo ni International Plant Protection Convention, ambao kama memba au kama mwanachama, mkataba huu unataka kila nchi mwanachama waanzishe kuwa na chombo kama hiki kwa ajili ya kusimamia afya ya mimea na viuatilifu. Kwa hiyo mamlaka hii makao yetu makuu yako Arusha, lakini pia tuna ofisi katika mipaka yote ya nchi kavu ya Tanzania, bandari zote, viwanja vya ndege vyote, na tuna ofisi za kanda. Kwa hiyo kazi za mamlaka moja ni kuwezesha masoko ya kimataifa. Kwa maana nini? Mazao yote ambayo yanauzwa nje ni lazima mamlaka ikague na kuangalia kwamba hayana visumbufu kwa maana ya magonjwa na wadudu waharibifu wa mazao. Kwa hiyo na kuwapatia wafanyabiashara hao vibali vya usafi wa mazao ambayo tunaita phytosanitary certificates. Lakini pia tunaangalia mazao yote, tunakagua shehena za mazao yote na mimea inayoingia hapa nchini. Kwa hiyo nao hawa tunaangalia na kutoa vibali vya usafi pamoja na import permit. Kwa hiyo kwa maana hiyo sisi tunawezesha biashara, na lengo ni kwamba kuhakikisha kwamba mazao yote ambayo tunayapeleka nje, nchi inapeleka nje, yanakuwa na ule ubora wa kimataifa ambao unahitajika na masoko ya kimataifa. Kwa hiyo hiyo ni kazi mojawapo tunayoifanya. Kazi nyingine ambayo tunafanya sisi ni kuchangia katika uongezaji wa tija. Tanzania tunaongelea uchumi wa viwanda. Uchumi wa viwanda ni lazima tuwe na kilimo chenye tija, na moja ya kitu cha kufanya ili kuwa na kilimo chenye tija ni kuwa na udhibiti sahihi wa visumbufu vya mimea kwa maana ya magonjwa na wadudu waharibifu wa mazao. Kwa hiyo mamlaka hii inafanya udhibiti wa visumbufu kuanzia shambani kwa mkulima, lakini pia kuna aina mbalimbali za visumbufu ikiwemo vya milipuko kwa maana ya panya, nzige, kwelea kwelea na kadhalika. Na kwa kufanya hivyo tunaongeza tija katika mazao, na tija ikiongezeka tunachangia kwenye ajira, lakini tunachangia kwenye ukuaji wa uchumi na malighafi ya viwanda, lakini pia tija ikiongezeka tunaimarisha hali ya chakula kwa Tanzania. Kazi nyingine ambayo inafanywa na mamlaka ni kudhibiti, ni kulinda afya ya binadamu pamoja na mazingira kwa kuwa na udhibiti wa visumbufu. Sisi mamlaka ndio wa viuatilifu. Kwa sisi kama mamlaka ndio tunadhibiti viuatilifu, matumizi ya viuatilifu kuanzia katika ngazi ya utengenezaji, usafirishaji, uuzaji pamoja na watumiaji. Kwanza kwa mtu kama mtu yeyote ambaye anataka kuja kufanya biashara ya viuatilifu Tanzania, analeta maombi kwetu. Akishaleta maombi kwetu, tunaangalia yale maombi, lakini tunachukua sampuli za aina mbili. Sampuli moja inapelekwa kwenye maabara kuangalia ubora wa hicho kiuatilifu, na maabara yetu ni maabara imepewa ithibati, kwa maana ya kwamba matokeo yanayotoka kwenye maabara ile yanaweza kutambulika nchi ulimwengu mzima. Kwa hiyo pia sampuli nyingine inaenda kufanyiwa utafiti kwa kushirikiana na watafiti. Tunaangalia, je, hicho kiuatilifu kina uwezo wa kudhibiti kile kisumbufu kilichokusudiwa? Kama ni wadudu, je, wadudu wale waliokusudiwa? Kwa hiyo inafanyiwa utafiti kwa muda wa miaka miwili mitatu. Baada ya hapo taarifa inaandikwa au ripoti inaandikwa, inaenda kujadiliwa na kamati na huyo mtu kupewa usajili. Kwa hiyo ni lile lile lengo ni kulinda afya ya binadamu pamoja na mazingira. Lakini pia katika sambamba na hilo, sisi tunatoa mafunzo ya namna ya matumizi sahihi ya viuatilifu, kwanza kwa wakulima, lakini pia kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo wafanyabiashara wote kabla ya kuanza kufungua maduka ya viuatilifu tunawapatia mafunzo, alafu baada ya kufuzu wanapata vyeti, ndio vinawaruhusu sasa kwenda kufungua maduka. Na wanapoenda kufungua maduka ya viuatilifu, maana yake ni nini? Maana yake pia inachangia kwenye ajira, kwa sababu vijana, watu wengi wanaajiriwa. Lakini pia Sisi ndio tunafanya uchambuzi wa mabaki ya viuatilifu, yani pesticide residue kwenye mazao ambayo yanapelekwa nje. Kwa hiyo kutokana na mahitaji ya masoko ya kimataifa kwamba tunataka mazao yote ambayo yanaenda nje yasiwe na mabaki ya viuatilifu. Kwa hiyo hiyo tunafanya, tumeshafanya kwenye parachichi na kuonekana kwamba inakidhi viwango na kuwezesha masoko. Kwa hiyo pia kwa hiyo unaona kwamba mamlaka hii ina mchango mkubwa wa katika kuchangia ukuaji wa sekta ya kilimo, kwa hasa katika hivyo vipaumbele vya Wizara ya Kilimo, kwa maana ya tija tunachangia, kwa maana ya kutengeneza ajira mamlaka inachangia, lakini pia mamlaka inachangia kwenye kuimarisha masoko, lakini pia hali usalama wa chakula pamoja na ushirika. Kwa hiyo mamlaka hii ina mchango mkubwa sana katika kitu kingine ambacho mamlaka tunafanya, sisi tunahifadhi nasaba za mimea, tuna National Plant Genetic Resource Center. Kwa hiyo tuna gene bank ambayo katika gene bank hiyo tumekusanya aina mbalimbali ya mbegu za asili na kuzihifadhi pale ili ziweze kutumiwa na watafiti katika ugunduzi wa mbegu, lakini pia kuhifadhi kwa maana ya kuhifadhi kwa ajili ya matumizi ya sasa hivi na vizazi vijavyo. Kwa hiyo hiyo ni kazi nyingine ambayo mamlaka inafanya. Sasa pia kazi nyingine ambayo mamlaka inafanya ni kuwa na udhibiti wa visumbufu kwa njia ya kibiolojia. Mamlaka ina National Bio Control Center ambayo kituo hicho kiko pale Kibaha. Pale ndio tunafanyia utafiti na uchunguzi wa wadudu rafiki ambao wanaweza kutumika katika kudhibiti baadhi ya magonjwa na wadudu waharibifu wa mazao kama vile kwenye mihogo au kuondoa magugu vamizi na kadhalika. Kwa hiyo kazi inafanywa na watu wetu pale Kibaha. Kwa hiyo kwa ujumla mamlaka hii ina mchango mkubwa sana katika ukuaji wa uchumi pamoja na mageuzi ya katika wizara ya mageuzi katika sekta ya kilimo na ukuaji wa uchumi. Na sisi tumekwenda mbali zaidi kwamba sasa hivi malengo yetu ni kuimarisha hii mamlaka iweze kutoa huduma zake vizuri na kwa wakati. Kwa mfano sasa hivi tunatumia mfumo wa ATMIS ambao wateja wetu au wafanyabiashara wanaweza kufanya maombi kwa kutumia huo mfumo bila kuja kwenye ofisi za makao makuu. Wanaweza kufanya malipo na kumaliza mpaka kujipatia vyeti kwa kutumia huo mfumo. Lakini pia tuna vifaa mamlaka tayari tumesha kushirikiana na wabia, tumenunua vifaa vya kisasa kabisa vya kufanyia uchunguzi wa visumbufu na kutoa majibu kwa haraka. Kwa mfano, kwenye mipaka yetu yote ya nchi kavu tunaanzisha maabara ndogo, mini labs, ambazo zinakuwa na vifaa vya kisasa vya kufanyia uchunguzi na kuweza kutoa majibu kwa haraka zaidi na kuweza kuimarisha kuwezesha biashara. Tumeshanunua pia drones au wengine wanaita ndege nyuki. Hizo ni drones ambazo zitakuwa 20, zitakuwa zinafanya kazi ya kufanya survey, kuangalia maeneo yenye viashiria vya kuwepo kwa visumbufu na kuvidhibiti kabla havijaleta madhara kwa wakulima. Na drone hizo faida yake ni kwamba zinaweza kwenda popote, hata maeneo yale ambayo magari na vyombo vingine visingeweza kupita. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo. Lakini pia tunanunua vifaa vya kupimia sumu kuvu katika mazao ya nafaka kama vile mahindi, mtama na kadhalika, na kusambazwa na kutumiwa na watu wetu wa mipakani ili kufanya ili kuimarisha tena na kujua huyu mdudu ni aina gani. Kwa hiyo kama ni kiuatilifu kinatakiwa kiwadhibiti ni kiuatilifu aina gani. Lakini pia kipimo hicho hicho kinaweza kutumika kwa ajili ya Traceability, kuweza kufuatilia bidhaa zote zinazoingia na kutoka nje za bidhaa zote za kilimo. Kwa maana, kwa mfano, ikitokea mtu akafanya ujanja akachukua mchele wa Pakistani akaupaki na kusema huu ni mchele wa Mbeya ambao umezalishwa Tanzania, ukiweka DNA yake kwenye hicho kipimo kitakuambia hapana, huu ni mchele wa Pakistan. Kwa hiyo hii pia itatusaidia sana kuimarisha biashara na kuepukana na ujanja ujanja ambao wafanyabiashara wasio waaminifu wanaweza kufanya. Kwa hiyo hiyo ndio mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu. Kwa hiyo ombi langu kwa Watanzania ni kwamba waje watumie mamlaka hii kwa ajili ya kufanya biashara na ya mazao, lakini pia waje kupata utaalamu na taarifa mbalimbali ya namna ya kudhibiti magonjwa, namna ya kutumia viuatilifu katika njia zilizo sahihi ambazo zinakubalika, kupata vibali vya kufanya vya usafi wa mimea kwa ajili ya kuwezesha biashara ya kwenda nje. Kwa hiyo yote hii tunafanya, na hapa ndio tunatekeleza kwa vitendo ile kauli ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anaposema Tanzania tunataka kuilisha dunia. Kuilisha dunia maana yake ni nini? Tuweze kuuza mazao nje, lakini sio tu kuuza mazao nje, mazao yenye ubora katika viwango vya kimataifa na kikanda. Yeah. Asante sana.
Mpenzi mtazamaji, umeweza kusikia kwa upana na kwa ufasaha sana kutoka kwa kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka hii hapa ya kudhibiti tunasema mimea, afya ya mimea na viuatilifu nchini Tanzania. Basi kwa wewe ambaye ni mkulima ambaye unapatikana katika kanda hizi labda na huko Mbeya, ungependa basi kupata matumizi, kufahamu matumizi sahihi ya viuatilifu, sehemu ambayo unaweza ukapita ukapata elimu hiyo vizuri sana ni hapa. Wewe mfanyabiashara wa viuatilifu pia unakaribishwa katika banda hili hapa. Ukiingia sio mbali tu, ukiingia kwenye lango kuu basi utaona mabanda yalipokaa Wizara ya Kilimo wapo hapa, afya ya mimea. Labda kidogo tu, tumeona viongozi wengi wamevutiwa sana kuja hapa. Labda wakifika hapa ni nini hasa ambacho wanakihitaji kukifahamu wanapoingia kwenye banda hili?
Ya kwanza wanataka kujua namna gani kazi zetu tunazofanya vinavyochangia kwenye ukuaji wa uletaji, kuleta mageuzi ya kilimo katika kilimo na kuchangia ukuaji wa uchumi wa nchi. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho wanavutia wakija hapa, wanasikia ni namna gani kazi tunazofanya na mamlaka zinaweza kuchangia kwenye tija. Lakini kitu kingine ni kwamba Tanzania, serikali ya Tanzania imefanya uwekezaji wenye faida kubwa sana, na ninapenda nichukue fursa hii kuwaeleza wananchi wa Tanzania kwamba mamlaka ina mtambo wa kuchambua masalia ya viuatilifu kwenye mazao ya kilimo ambayo unataka kupeleka nje. Kabla na mtambo huu uko kwenye ofisi zetu Arusha pale kwenye maabara zetu. Kabla ya mtambo huu wafanya biashara walikuwa wanaenda nje, wanapeleka sampuli nje, unachajiwa mpaka dola 10,000 kwa ajili ya kuangalia masalia ya viuatilifu kwenye mazao kabla hawajapewa vibali vya kusafirisha kupeleka nje. Kwa hiyo sasa hivi mtambo huu tunao kwenye maabara yetu, na sampuli moja kupima sampuli moja gharama yake ni dola 150. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kutoka tumeweza kupunguza gharama, kumpunguzia gharama mfanyabiashara kutoka dola 10,000 mpaka dola 150 ambaye anataka kusafirisha. Kwa hiyo mje mtumie mashine hizo, tuna mashine za kisasa kabisa na zimepata ithibati. Kwa hiyo matokeo yale yanaweza kukubalika pote duniani.
Nikushukuru sana Profesa.
Sawa, asante sana.